Hai, saseni, saseni watu wangu, saseni. Nani ako na furaha kama mimi? Hey, kweli Mungu ni wa maajabu, Mungu ni wa maajabu sana. Akitaka kuonyeshana ya kwamba yeye yupo, anatumianga njia mingi sana, njia ambazo huwezi zielewa. Kwanza mi niko na furaha sana kwa ile story inaendelea True K ya Bwana Ayubu na familia yake. Niko na furaha sana, niko na furaha kabisa, na Mungu abariki Director Jay, abariki watu wote wa True K, abariki kila mtu alijitolea yani mpaka Ayubu afike mahali hapo saizi. Kweli huyo jamaa alipitia mengi, alipitia mengi kabisa yenye ilifanya kila mtu usikie yenyewe hapana, usikie kabisa umeudhika kwa roho, usikie kabisa yani heri hata sijui niseme aje, lakini kweli Mungu ni wa maajabu, Mungu ni wa maajabu kweli, na Mungu azidi kuchunga na kuzidi, yani sijui niseme aje. Mungu azidi kubariki Director Jay, abariki watu wote wa True K. Yani kwa sababu mmefanyia huyo mwanaume, huyo mtoto wa wenyewe, mmemfanyia vitu zingine mingi sana za maajabu ambazo hakuna angefikiria, yani angefikiria kweli, angefikiria. Lakini kuna kitu nimesoma kwa huyo Ayubu, amenifunza ya kwamba nisiwahi choka, nisiwahi choka kumwamini Mungu, kwa maana hakuna siku atawahi kuacha, hata uwe wapi, hata uwe kwa kitandani, hata uwe wapi, hata uwe umepitia gani, akiamua nitajidhihirisha, atatokelezea, atatumia watu, atatumia mbinu mingi sana mpaka kwa kweli uamini yeye ako hai. Hey, sina hata la kusema, mi nitashukuru tu Mungu, nashukuru Mungu. Nikiona venye kunaendelea, venye huyo mtoto wa wenyewe anaendelea, nafurahi sana. Nasikia furaha kwa roho kabisa, nasikia furaha kabisa. Ni yani niko na furaha, niko na furaha hata sijui niseme nini. Sijui niseme nini. Mungu kabisa azidi kubariki True K family, azidi kubariki Director Jay, bibi yake na kila mtu ambaye alifanikisha mpaka mahali hapa. Sasa Ayubu ashapata kwake, ako na watoto wake, yani ile aibu, ile yani zile mapito alipitia, ile kilio alipitia,